Mungu, namshukuru na mtumishi kwa maombi yake, kwa ushauri wake. Kwa namshukuru sana. Mungu akubariki sana, akupe maisha marefu na familia yako. Kwa Mungu, naomba unisaidie kama kuna kitu chochote kwenye ndoa yake, naomba unifanyie maombi.
Natokea mkoa wa Singida. Naishi na dadangu ambaye ni huyu hapa. Nimekaa naye kwa muda mrefu sana na mpaka sasa imefikia hatima, nataka niende nyumbani kesho kutwa inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda.
Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Ninashukuru. Ulikuwa na lingine la kuongea? Hapana. Haleluya. Ni kwamba kwa nini wanamshukuru Mungu? Unajua kuna vitu, huyu ni Muislamu lakini akawa amechumbiwa. Alipochumbiwa, nisamehe, alipochumbiwa, kwa hiyo mume yule akawa anamuita aende kabla hawajaoana. Nilimkataa. Mimi sio Muislamu. Nilimwambia naomba uwe na msimamo, ukienda tu hatafanya ndoa, itakuwa ni ndoa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo na yeye akamkatalia. Kwa hiyo wakachukiana. Amemchukia, mwisho wa siku akarudisha upendo mwenyewe. Akamwambia sasa ningeomba uje alafu tupeleke mali. Huyu yani kama mimi sijui nikija mtanipa nini? Sijui. Wewe anakuja anasema mtumishi nifanye nini? Maana ameniambia niende ili tuende tukapange mali. Nikasema wewe na yeye hamtapanga mali, watapanga wazazi. Kwa usiende. Mwambie nenda utawakuta wazazi. Kwa hiyo yule akamwambia kama hauji ndoa imevurugika. Na yeye akasema na ivurugike. Akasema nakata simu yako, akasema kata mawasiliano. Kwa ukifika muda utaona kabisa, hata kama mlikuwa mnaona siku ya Jumatano. Kwa hiyo ikifika muda anakuja hapa anapanga foleni, anakuwa na jambo, anasema mtumishi leo amenipanga hivi, amesema hivi na hivi na hivi. Wakati alikata simu ameanza kunipigia ananisumbua. Nikamwambia kama ukikuta na kusumbua block namba yake. Alafu wazazi akifika kule ndo wakupigie simu huku ameleta. Basi baada ya siku ngapi akanipigia akasema, wazazi wamesema leo wamefika. Kwa hiyo wamefika, wanasema wamepanga mali. Lakini yule akamwambia mzazi, alipofika tu hakumwambia kwamba tutakuwa naye nini na nini, ila akaondoka akampangia mali akarudi. Aliporudi akampigia simu akasema haya nimefika, kwa hiyo leo njoo. Huyu akaja, nikamwambia usiende. Kwa hakuenda, akasema hapana, peleka mali kila kitu wewe maliza. Akajifanya chukia, akasema basi kama hutaki basi acha, na mimi sina wasiwasi acha. Kwa muda akaja kuniambia amesema atapeleka kesho. Nikasema haya aende. Akaenda akapeleka mali akamaliza. Alipomaliza akasema uje, akasema tupange ndoa. Wamepanga ndoa. Sasa hivi ndoa ndio ilikuwa lini? Tarehe 19 mwezi huu. Kwa hiyo sasa hapa ndo wanaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukikuta mchungaji ni wa watu wote. Kwa hiyo naweza nikampa msimamo mtu, fanya hivi fanya hivi basi. Bwana Yesu apewe sifa. Ya mpaka wapeleke mali. Sasa tayari wamepeleka, na ndo maana sasa akasema mchungaji, naomba uje uniombee baraka, naona basi kinywa chako kina baraka kubwa. Sasa hamna shida, lakini ni wewe sije nani alikuleta hapa? Huyu. Umeona? Na kweli ukisikia mtu kafunga goli kuna aliyempasia mpira. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio, kwa hiyo inakuwa hivyo. Yote kwa vyote. Na Vipi unawaambia Waislamu wengine vipi?
Ndugu zangu Waislamu, naomba tuwe na msimamo. Kama hauna msimamo na imani, hawezi kuafiki kitu chako unachokikusudia katika nafsi yako. Na ndio maana mimi nimeamua, nimemshirikisha, najua huu ni mkuu wangu, naweza kanipa ushauri wangu, na nimeungana na dadangu kwa ushauri wake, najua umetimia, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kheri zote, na naomba idumu hadi milele, na nyie nawabariki.
Asante, asante. Mwambie mwenzako una msimamo wewe. Haya, asante. Kwa hiyo Bwana Yesu apewe sifa. Naomba uwe na nini? Ukikumbuka kuna karibu kama, sikiliza, nisikilize kwa makini. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza kwa makini. Ni kati ya wiki, kabla sijaenda chuo niliwaambia kitu kimoja, nikawaambia sikiliza. Kama umefika muda unataka uolewe, mara nyingi mtu mzima hatishiwi nyao eti. Umeona? Kwa hiyo niliwaambia nikasema kwamba hapa kuna akina mama, lakini lengo langu nilikuwa nawaambia kuna akina mama hapa na pia kuna wazee wa kanisa. Kwa hiyo watawaambia mkishaungana tu kwamba huyu na huyu wamechumbiana, wataniletea taarifa. Mimi nitakupanga, nitakwambia ukae mkao huu mpaka unafunga nini? Sijui kama mnanisikia. Kwa ndo maana niliwaambia kwamba fanyeni hivyo, fanyeni hivyo. Sasa bahati nzuri kwa kuwa tulitangaza hapa hatujapata mpendwa. Haleluya. Ya, tukipata basi taarifa hizo kama mnavyoona. Huyu tu alikuja muda mrefu. Ni muda mrefu. So unaweza ukakuta mchungaji, mimi nakuja kanisani nikamwambia, huyu kaniumiza, nikasema hivyo hivyo sasa labda ndo atakuja na sitaki, atakwenda kulipiza aseme kwa sababu ulikuwa unanigomea, sasa ngoja nikupige na kwenzi. Hiyo haimo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninashukuru mimi kwa ajili ya hivyo ambavyo ulikuwa umetii. Usingetii basi ingekuwa inakuletea shida. Kwa hiyo naomba uwe na msimamo. Mwambie jirani uwe na msimamo. Mwambie hivyo, na msimamo wewe. Haleluya. Kwa hiyo usije ukasema waoaji hawapo. Wapo, ila msimamo hauna wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mtu analeta kama kamulima, unasema sasa mtu mwenyewe kaniacha, ngoja naenda. Sasa ukienda hakuoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninashukuru sana. Nataka nikuombee. Na wewe uombewe. Kurudi utakwenda salama, kurudi utarudi salama. Haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wako Mungu, kwa mamlaka yako kamjalie kijana huyu kwenye malango yao na baraka zako ziwe pamoja nao. Kwa jina la Yesu Kristo, navunja kila roho zote za kichawi za kuzimu ambazo zitaingilia malango yale, na kwa mamlaka ambayo nimetamka kwa damu ya Yesu, utaweka mamlaka yako ndani yake na imani yake ikujue Mungu, hatimaye tukaione neema yako ndani yake.